Viongozi wangu wa chama. Kiongozi wetu wa chama ndugu Dorothy alikuwa amejiandaa tangu 2010 2023 kwa mgombea urais. Hivi mimi na wewe tunavyoongea, ndugu mwandishi, kuna pisi za t-shirt 20,000 zilizowekwa picha ya Dorothy hapa, zimetengenezwa China, zimeandikwa Dorothy Rais 2025 2030. Kwa Dorothy alikuwa amejiandaa kikamilifu. Je, wao walitumwa na nani kwenda kumleta Mpina ambaye hakizi vigezo na kuwaacha watu ambao walikuwa wamejiandaa?
Kwa hiyo mwenyekiti Dorothy amekutuma wewe?
Hapana, Dorothy hajanituma, lakini na mimi nataka niwaulize wao wajibu, wao wanatumika na nani? Na tujiulize hapa, zile t-shirt zitavaliwa wapi? Kwa sababu lengo lilikuwa ni uchaguzi, zinaenda kuvalika wapi? Ni hasara gani wamempa Dorothy? Mtu amejiandaa mpaka siku tatu, anakuja kuambiwa sasa mpishe Mpina. Kwa hiyo na wao walitumwa na nani kuja kumhujumu Dorothy? Haya ni mambo ambayo tunatakiwa wote kuangalia, kujipima na kuona yupi kati yetu yuko sahihi na alifanya kwa nia gani. Nia yangu ilikuwa ni njema, sababu huu uzembe wa viongozi wa kuziacha hizi kanuni na kuzikanyaga bila kuziheshimu na kuzifata, hii haitajirudia, maanake huu mwaka 2025 ndio itakuwa mwisho. Kwa chochote atakachotaka kukifanya, aidha waite mkutano mkuu, waite halmashauri kuu, wabadilishe mkutano mkuu ukapigie kura upite, ndio watafanya. Kwa mimi nimeonyesha tu kwamba ni lazima tufate nini? Taratibu.
Tulipofikia sasa, unadhani nini ambacho kinaweza kufanyika ili kusawazisha haya ambayo yametokea? Yaani kurudi ACT, turudi kwenye mstari. Kifanyike nini kwa viongozi na kwa wanachama wa ACT?
Viongozi wanapaswa tu kujitafakari kwa hili lililotokea, waangalie ni kwa namna gani ambao wanaweza kukigharimu chama kutokupata mgombea urais. Hilo tu. Mengine hayo ni mafunzo tumepeana.
Sawa, kuna hili sasa ambalo limezunguka mtandaoni kuanzia jana juzi la wewe kuvuliwa wanachama wa ACT Wazalendo. Leo umefafanua vizuri pale kwa faida ya yule ambaye anatazama hivi sasa, nini ambacho kimetokea ambacho unaona sio sahihi kwa wewe kuvuliwa wanachama wa ACT?
Mimi ni kiongozi mkoa wa Dar es Salaam, ni katibu mwenezi wa mkoa wa Dar es Salaam wa chama cha ACT Wazalendo. Mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu kupitia jimbo la Kibamba, mwenyekiti. Sasa nawezaje kuwa kiongozi kwenye jimbo ambalo liko mkoa wa Dar es Salaam? Nawezaje kuwa katibu mwenezi wa mkoa wa Dar es Salaam alafu nikawe mwanachama Mafifi mkoa wa Iringa? Mimi siapii kule, mimi nimewaonesha na kadi yangu. Wanachama wangu unasoma Dar es Salaam. Nimewaonesha hata message ya juzi tarehe 26 katibu wa mkoa akinialika kwenye kikao cha